Naam, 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 anakuletea habari hizi ni SNADAREAL wa SNADAREAL- TV.
Tatu, nimeamua siku ya leo kumuunga mkono mgombea urais kutoka koleji ya Coast, ndugu Jeremiah John.
Msikilize Abdul Nondo. Yes. Namna hiyo kabisa, namna hiyo kabisa. Anaitwa Abdul Nondo akisema yupo upande gani?
Sitaki kuambia bila sababu kwa nini nimemuunga mkono.
Huyo anaitwa Abdul Nondo. Anakuletea habari hizi ni SNADAREAL. Oyo oyo.
Namba moja, nimemuunga mkono ndugu Jeremiah kwa sababu ndugu Jeremiah alikuwa naibu spika wa bunge makini la DARUSO mwaka 2017.
Chomelea.
Alifanya kitu gani ambacho mpaka leo mimi namuunga mkono? Mimi katika harakati zangu katika hiki chuo kupambana kutetea wanafunzi, kipindi nikiwa naibu waziri wa mikopo, nilitaka kufukuzwa chuo kikuu. Waliokwenda kunitetea ofisini kwa DVC administration alikuwa ni spika wa bunge na naibu spika Jeremiah. Kwa nini namuunga mkono ndugu Jeremiah? Namuunga mkono ndugu Jeremiah kwa sababu ndiye naibu spika aliyeelekeza fedha takribani 900,000 za kununua wifi ambazo zilikuwa zinataka kupigwa, akaelekeza fedha hizo zisiliwe, zirudishwe.
Apiti wanajinyonga mimi yule akipita na slip yule.
Nimemsapoti ndugu Jeremiah,
Mimi akipita naacha chuo.
Mimi nabadili dini.
Ayeya.
Nabadili dini.
nimemsapoti ndugu Jeremiah ni kwa sababu nimeanza kuona misimamo yake tangu nilipoandika barua ya kuweza kumwajibisha waziri mkuu, nilipoweka petition ya kuweza kumwajibisha waziri mkuu walipokula fedha za shato, ndugu Jeremiah hakusita kupokea barua ya kumwajibisha waziri mkuu.
Akipita yule mimi nabadili dini.
Kwa hiyo na ndio maana rais wa DARUSO akaenda akafukuza mawaziri waliokula fedha, ni kwa sababu nilikuwa nataka kumwajibisha waziri mkuu bungeni, na barua ile Jeremiah hakusita kupokea, alitupa sapoti yote kuweza kumwajibisha waziri mkuu.
Huyu hataki kusema sana. Huyu mnamtoa hapa Nondo anaenda kukaa pale katikati.
Kwa msimamo huu, kwa ujasiri huu, bila kuogopa utawala,
Ambako kuna block, hii block imekaa vizuri
Mko live, mko live, SNADAREAL- TV.
bila kuogopa vitisho, nimeamua leo kumuunga mkono kwa sababu nafahamu misimamo yake.
Yaani huyu sasa mkoa watoto, ukianza kutoka mizigo.
Naomba kwanza mnafikiri hiki chuo ni chetu sote,
Anamwombea kura. Oh, mwache kwanza.
Ngoja hata
tuache fitna, tuache kugawa chuo chetu kwa sababu ya ukoleji. Mpigie kura ndugu Jeremiah Coast kwa sababu ndio rais atakayekuja kutengeneza baraza la mawaziri makini wa kuja kutatua.
Brett Karori.
Kwa hiyo niko hapa mbele yenu, ninamwombea kura ndugu Jeremiah siku ya kesho tarehe 25, nenda kapiga kura.
Oya, waambieni kwenye magrupu huko Temidayo_EA kwenye Instagram tupo live. Nondo anaongea mda huu, waambieni Temidayo_EA.
Wote mliokata tamaa kwa sababu nilikatwa, naomba mrudi nyuma. Hichi ni chuo chetu, lazima tuwe na rais.
Tumerudi baba.
Nenda kapige kura. Naomba niishie hapa, na naomba mnaoniangalia, mnaonisikia, naomba mpige kura kwa kiongozi makini anayejua DARUSO.
Amasha.
Nataka nijibu hoja mbili, nataka nijibu hoja mbili za wapinzani wanaosema kuwa hatutaki kurudisha viongozi DARUSO kwa sababu walikuwa wapigani.
Unaujua nitakuwa mwambie huyo akufundishe huyo. Japo huwa wanapingana kila siku.
Naomba tuelewe, kuna mihimili mitatu. Kuna muhimili wa mahakama, kuna muhimili wa bunge, kuna muhimili wa kabineti ambao ni serikali ambayo inaunda kabineti. Waliopiga fedha ni kabineti, serikali, sio bunge. Bunge ambapo Jeremiah alikuwepo alikuwa anasimamia serikali isipige fedha. Kwa hiyo naomba, nadhani mmesikia, na muache Ndugu zangu, nilikuwa naibu waziri wa mikopo, nina taarifa zote ni wangapi wamepata fedha kwetu. Mwaka huu wa Magufuli, mwaka huu wa Mheshimiwa Magufuli amesema aangalie vya usayansi, vya usanaa, vya ukoeti, pote ananyima mikopo. Kwa lazima mpate rais atakuwa kuwa anajua shida na changamoto zenu nyie. Hawa kweti pia wanajua shida zetu. Kwa hiyo tusijigawe kwa sababu ya ucollege. Naomba niishie hapa. Kesho nenda kapige kura ndugu Jeremiah. Nashukuru sana.
Nakumbushia wakazi wa Mabibo tuko live kupitia Temidayo Instagram.
YouTube mpo live. Na YouTube mkuu.
Yeah, Temidayo _EA live.
Hebu wahame, wahame, wahame muda.
Tunaomba kura,
Tell them wahame.
tunaomba tukukaribishe Mheshimiwa Rais apate kuomba kura, mpate kusikia sauti yake kidogo.
Uko live.
Solidarity!
Waambie wahame sehemu nyingine.
Solidarity! Wanadaruso, ninaitwa John Jeremiah. Nimeamua kwa dhati kwenda kutatua changamoto ambazo wanadaruso zinatukumba. Ndugu zangu, ni wakati mrefu sasa tumekuwa tukikosa viongozi ambao wana nia ya dhati ya kwenda kupambana na
Mkuu. Ila vice tunamjua.
Wakazi wa Mabibo, tumewaletea mgombea urais anaitwa John Jeremiah.
Kampeni za John Jeremiah zipo live Instagram.
Ni mgombea ambaye tunamwamini na ana uwezo wa kutuongoza Daruso. Tunamuunga mkono wote na tuko hapa kumwombea kura kesho tarehe 25 asubuhi, twende kupiga kura.
Mkuu, uandike na SNADAREAL- TV YouTube channel.
Kituo cha kupiga kura kwa wakazi wa Mabibo na wamepangiwa kwenye halls mbalimbali, watapiga kura sehemu wanazolala
Unasikia?
Kampeni za John Jeremiah
na sehemu ambazo wamepangiwa katika mtandao wa ardhi. Ila kwa wale ambao ni continuous na ambao hawajapangiwa sehemu, watapiga kura maeneo ya Nkrumah na Mjigri,
zipo live Instagram,
Instagram kwanza.
tofauti na wale wa SMC na College C ambao watapiga katika koleji zao husika.
kwenye akaunti hii, kwenye akaunti hii.
Bila kupoteza.
Sitaki kuambia bila sababu kwa nini ninamsapoti ndugu Jeremiah. Namba moja, mimi nilikuwa naibu waziri wa mikopo katika harakati na mapambano kupigania na kutetea maslahi ya wanafunzi.
Kampeni za ndugu yetu Jeremiah, mchague, usifanye makosa ndugu yangu. Na hapa tulikuwa tunamsikiliza Bwana Nondo akiwa anahitimisha msimamo wake. Bila shaka una Daruso, umeshamwona rais ni nani. Kwa hiyo asanteni sana, anayekuletea taarifa hizi ni mimi SNADAREAL- TV. Asante sana.
Kwa hiyo ninamuunga mkono kwa sababu ni mtu ambaye